Naitwa Buludoza ya Yesu. Mpenzi mtazamaji, ninahitaji nizungumze na wewe mambo mawili matatu kuhusiana na maisha yako wewe mwanadamu, jinsi yalivyo, unavyotakiwa kuishi kwa kumtegemea Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna ubishi kwamba wote tunaishi chini ya neema ya Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepata kukombolewa, sisi tumepata uzima, sisi tumepata kuishi, sisi tumepata furaha, tumepata kicheko, tumepata kuwa na ushindi juu ya mambo yote ambayo yalionekana kwetu hatuwezi kushinda, ambayo yalionekana kwetu hayawezekani. Sikiliza, yeye amefanyika kuwa njia kwetu juu ya ushindi wetu, amefanyika kuwa njia ya uzima kwetu, ili tupate kushinda juu ya yale ambayo tulikuwa tukishindwa. Mwana wa Mungu, leo nahitaji nikupe uhalisia wa wewe kujiamini wewe kama wewe. Maisha ni ya kwako, zawadi ya maisha ni yako. Mungu amekupa wewe ili upate kuishi vile ambavyo unahitaji kuishi kwa kumtegemea Mungu aliyekufinyanga na si wanadamu. Ndio maana akasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Maana yake unapoishi kwa kuogopa watu, unapoishi kwa kutegemea mtu, unapoishi kwa kutazama fulani anakuonaje pale unapofanya jambo fulani, ebu amini usiamini kwamba unapoteza wakati wako bure kwa kutekeleza jitihada au maoni ya watu wengine pasipo kufikiria lile kusudi ambalo Mungu amekuletea hapa duniani. Nihitaji nikueleze mwana wa Mungu, haujazaliwa bahati mbaya, haujaletwa duniani bahati mbaya, haujaletwa kuishi mahali hapa bahati mbaya, haujaletwa kwenye familia yako bahati mbaya, haujaletwa kwenye jamii yako bahati mbaya, haujaletwa kwenye wilaya fulani bahati mbaya, haujaletwa kwenye mkoa fulani bahati mbaya, haujaletwa kwenye nchi fulani bahati mbaya, haujaletwa kwenye ukanda fulani bahati mbaya. Liko kusudi la Mungu. Tunaishi kwa makusudi ya Mungu. Hakuna yeyote anayeishi kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Hakuna yeyote anayeishi kwa makusudi ya watu wengine. Liko kusudi la Mungu juu yako, ndilo linakufanya uendelee kuishi. Nahitaji kueleze, unajua ufunuo wa Mungu au Mungu akikutengeneza katika ufunuo wake, watu wengi hukushangaa, watu wengi huanza kushangaa, watu wengi huwa na maono ambayo ni tofauti na kile ambacho Mungu amekufunulia. Sikiliza, nahitaji uamini haya yote ninayokueleza siku hii ya leo. Mungu akikutengeneza katika ufunuo wa sasa, ufunuo uliopo, ufunuo unaoleta ushindi ndani ya maisha yako, watu ambao wanaishi kwenye ufunuo wa kizamani ubaki wanakushangaa, ubaki wanashangaa. Unachotakiwa wewe ni kuishi vile ambavyo Mungu amekutengeneza, ni kuishi ndani ya ule wito ambao Mungu amekuitia. Usitake kufanana na mtu mwingine, usitake kufanana na fulani, usitake kazi yako ifanane na fulani, usitake utumishi wako ufanane na fulani, usitake wito wako ulioitiwa ufanane na wa mtu fulani. Kila mtu anaitwa kwa wakati wake. Kila mtu anaitwa kwa wakati wake. Kila mtu anaitwa katika muonekano wake. Kila mtu anaitwa kwa kusudi lake. Hakuna anayeitwa na kupewa maagizo yanayofanana na ya mwenzake. Adamu alipoitwa aliwekwa katikati ya bustani ya Eden, alafu akaambiwa maneno haya hapa kwamba bustani hii ni nzuri, matunda yote yaliyomo ndani ya bustani waweza kuyatumia, waweza kula hayo matunda, lakini huko mti katikati ya bustani ya Eden, huo mti unatoa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Matunda ya mti ule usile, Adamu, ukila utakufa. Ule mti matunda yake usile, ila matunda mengine yote yanayopatikana katika bustani ile waweza kula, lakini matunda yaliyopo katikati ya mti ule ambao uko katikati ya bustani unaotoa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, usile matunda yake. Ukila Adamu utakufa. Baada ya Mungu kuweka masharti kama yale kwa Adamu, sikuwahi kuona mtu mwingine akielezwa sharti kama hilo. Musa wakati anawavusha wana wa Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka nchi ya ahadi, walivyofika Bahari ya Shamu, pale Musa alimuuliza Mungu, nafanyaje sasa? Mungu akamuuliza Musa, mkononi mwako una nini? Akasema nina fimbo. Mungu akamwambia ishike hiyo fimbo, piga hayo maji. Alafu Musa akaitumia ile fimbo akapiga maji yakagawanyika.
yakagawanyika. Wana wa Israeli wakapata njia wanaokapita. Baada ya Musa, sikuwahi kuona mtumishi yeyote anaofanya muujiza wa kutumia fimbo kupiga maji yagawanyike. Ilifanyika kwa Musa, ni yeye peke yake. Haleluya! Akaja Daudi. Haleluya! Akaja Daudi akamuua Goliati ambaye alikuwa ameangamiza watu wa Mungu wengi. Akamuua Goliati kwa kutumia jiwe kidogo na laini sana, akamwangusha Goliati. Baada ya hapo, ni mtumishi gani umesikia kanisani kwake anatumia jiwe kupiga watu wengine, kupiga maadui? Huo ulikuwa ni mfumo au maono ya Daudi ambayo Mungu amemuita na amempa silaha ile. Yesu Kristo amekuja anatembea juu ya maji. Mbona wewe unaipinga miujiza ya watu wengine, sijakuona leo unatembea juu ya maji? Kila mtu anaitwa kwa maono yake, kila mtu anaitwa kwa mtazamo wa Mungu. Mungu the way anavyomuita mtu, anamuita akiwa ana mpango naye fulani, kwa ajili ya kazi fulani, kwa ajili ya kukamilisha jambo fulani, na si kufanana. Kila mtu anaitwa katika kusudi lake, katika kukamilisha jambo ambalo watu wengine hawajaweza kufanya. Nahitaji nikueleza hata wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu leo, wewe kuna jambo unaliweza katika nafasi yako, lakini kuna mambo mengine ambayo yawezi, ila wako watumishi wengine wenzako ambao wanaweza jambo hilo. Na miujiza haifanani. Kila mtu anaitwa kwa kusudi lake ili kukamilisha kazi ambayo ametumwa na Mungu. Sikiliza, wote tunautengeneza mwili wa Kristo ambao una viungo mbalimbali. Hii leo jicho likisema mdomo hauna maana, kuwapi kutafuna, kuwapi kula, kuwapi kuongea? Macho yanaweza akaongea. Hii leo mdomo ukisema mikono haifai kitu, mimi tu ndio nafaa, kuwapi kushika? Mdomo unaweza ukashika. Hii leo mikono ikisema miguu haina kazi, haifai kitu, kuwapi kutembea? Mikono inaweza kutembea. Kwa hiyo tulivyo ndani ya Kristo, wote tumeitwa kwa namna ya pekee, kila mtu kwa wito wake, lakini wote tuishi kwa masaidizano. Huyu anaweza hili, huyu anaweza hili, huyu anaweza hili, huyu anaweza hili. Sikiliza, si wote ni manabii, lakini manabii wa Mungu wapo. Si wote ni mitume, lakini mitume wa Mungu wapo. Si wote ni wachungaji, lakini wachungaji wa Mungu wapo. Si wote ni wainjilisti, lakini wainjilisti wa Mungu wapo. Si wote wana karama ya ualimu, lakini walimu katika habari za kimungu wapo. Usilazimishe kufuta karama fulani kwa sababu wewe Mungu hajakupa karama hiyo. Kila mtu anaitwa kwa wakati wake. Sometime unahitaji kuishi kama wewe ndani ya wito ambao Mungu amekuitia. Don't look others what they talking about you. Be you all the time. Unajua, wakati mwingine unahitaji kuishi kwenye ubora na uhalali ambao Mungu amekupa, ambao Mungu amekutengeneza. You have to stay on your line. Usiende nje ya mstari ambao Mungu amekuweka. Unatakiwa kuishi vile ambavyo Mungu amekutengeneza. Nilipolitambua swala hili binafsi nikajielewa, na nilipojielewa sikukata tamaa, sikurudi nyuma, wala sikuanza kubabaika na maneno ya watu, sikuanza kusikiliza nini watu wanazungumza. Nilichoelewa kwamba I'm not like everyone else. I don't pretend to be. I don't want to be, because I am me. I am me. Natakiwa niishi kama mimi. So you know what, my friend? You have to tell everybody you are not like everyone else. You don't pretend to be. You don't want to be. Because you are the way you are. Mungu amekutengeneza kwa ubora wako wewe. You have to show everybody how the way you are. Ishi kusudi lako. Ishi yale Mungu anayotaka huwe nayo kwenye maisha yako. Usiishi kwa kuigiza. Siku zote kinachofanya kazi ni original, kitu ambacho ni halali, kitu ambacho ni genuine. Photocopy inafanya kazi kwa muda, Fotokopi haidumu. Ikifika wakati inafutika, na original yake inapoonekana ile fotokopi haina nafasi tena. Fotokopi hufanya kazi kwa muda mfupi sana, hutumika kwa mambo ambayo si mazito sana. Wakati mwingine jambo linapotaka kuwa kubwa, lazima itahitajika ile original, ile ambayo ni genuine. Hebu tafuta original wako, acha kuishi kwenye hali ya ufotokopi. Fotokopi hufanya kazi kwa muda na inaisha, haidumu. Na kushangaa wewe unahitaji kuhubiri kama fulani, unahitaji kufanya kazi fulani kama fulani, unahitaji kufanya biashara fulani kama fulani, unahitaji kuvaa kama fulani, unahitaji kuzungumza kama fulani. Be you. Mungu amekutengeneza kwa ubora wako na ufasaha wako. Jiangalie wewe na uitafute original yako, alafu promote hiyo original yako iweze kufanya kazi. Ikiwezekana wengine waige kutoka kwa hiyo original yako, lakini si wewe kuendelea kuiga juu ya maisha ya mtu mwingine. Original yako itakufanya ufanye kazi nyingi, itakufanya upate mambo mengi kwa sababu una kitu original. Ndio maana mtu anapotoka hapa akiingia darasani akijifunza pale anapohitimu huwa hapewi photocopy. Unapohitimu masomo yako, unapohitimu ulichokuwa unajifunza, huwa upewi photocopy ya cheti, unapewa original ya cheti chako. Kwa nini unapewa original? Yule anayekupa original anajua kwamba photocopy haifanyi kazi. Anajua original itakupeleka mahala popote pale na utaonekana ni wewe. Haleluya! Amini usiamini, unahitaji kuishi kwenye ubora wako. Kilicho halali ndicho hudumu. Kuwa wewe. Achana na watu ambao wanasema tuko nyuma yako pindi unapopanga mpango mzuri wa kimaendeleo. Saa nyingine wanakutania. Utashangaa tu pale ulipoianza safari yako, unapokutana na changamoto kwenye ile safari yako, wale waliokuahidi kwamba tuko nyuma yako pindi umewaita na kuwashirikisha kuhusu safari yako, utashangaa unapogeuka nyuma hawapo tena, wamesha kukimbia. Watu wengine ni kama kivuli chako. Unajua kivuli chako kinaonekana pindi jua linapokuangazia, linapokumulika au nuru yoyote inapokumulika, kivuli chako hutokea. Ila giza linapokufunika tu ghafla, kivuli chako hutoweka. Watu wengine ni kama kivuli, wanakuhitaji pindi umefanikiwa, lakini unapoishiwa unaweza ukashangaa, unampigia hata ndugu yako simu, hapokei tena, anakukatia simu. Kuwa wewe. Wakati mwingine ukikuita usiwe mwepesi kuitika. Saa nyingine tafakari, kwa nini huo wakati umekuita. Umekuita uende kwenye mafanikio au uende kuanguka kwenye mtaro? Be you. Be you, my friend. Mungu amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, alafu wewe ni hekalu lake, wewe ni maskani yake. Mungu anaongea na wewe, Mungu anaongea na roho yako, aongei na roho ya mtu yule unayetegemea kwenye maisha yako. Hakuna anayeweza kuhangaika kwa ajili ya mafanikio yako. Kila mtu anahangaika kwa ajili ya mafanikio yake. Hata yule unayeona anakusaidia, si kwamba anakusaidia kwa sababu anahitaji mafanikio yako. Anakusaidia kwa sababu anahisi kuna kitu atakipata kupitia wewe. Ishi kwenye mtazamo wako na si kwenye mtazamo wa mtu mwingine. Maisha ni safari yenye misukosuko mingi sana, lakini ndani ya hiyo misukosuko kuna kuinuka tena na kusimama wewe kama wewe. Hakuna mabilionea wanaoweza kutengenezwa ndani ya kundi fulani. Bilionea ni mmoja mmoja. Hakuna kundi limewahi kutokea na likawa bilionea. Wewe ndo unaweza kuwa bilionea, unaweza kuwa trilionea. Ushindi ni wako. Naitwa Buludoza ya Yesu. Mungu akubariki sana. Amen.